Yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, Tukae na undugu, amani na uhuru, Raha tupate na ustawi,
Inawezekana, leo ni leo. Inawezekana, leo ni leo. Inawezekana, leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana, leo ni leo. Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero. Lero, lero, lero ni lero. Olanga mukamba nukube.
Ye bulala.
Olanga mukamba nukube.
Ye umoja wewe.
Nukube. Nukube.
Leo, leo ni leo.
Leo, leo ni leo.
Leo.
Leo, leo ni leo.
Asemaye.
Asemaye kesho ni muongo.
Asemaye.
Asemaye kesho ni muongo.
Mama.
Ni muongo.
Wewe.
Ni muongo.
Mtulie hapo, mtulie hapo.
Asanteni sana. Tunaweza kwenda kuketi basi.
Mtulie hapo.
Tuketi, tuketi, tuketi basi.
Sheikh Nur Mohamed ameingia, anaitwa Junet Pekmeli.
Mohamed.
Pekmeli ameingia. Karibu sana Junet.
Junet Mohamed, karibu sana my leader.
Pekmeli.
Asante sana. Dagoretti, nionyeshe kofia Dagoretti, nionyeshe kofia Dagoretti, nionyeshe kofia. Leo tumekuja hapa kusupport wamama na vijana wa Dagoretti. Na wakati Mheshimiwa Robert Alai aliniambia tukuje hapa, nikasema lazima tufike hapa Dagoretti, na si mara yangu ya kwanza, na tutarudi tena na tena na tena. Na tuko hapa kwa niaba ya chama cha ODM. Ati nini? O nuona wachna kendo. Na nataka kuchukua hii nafasi kumshukuru Mheshimiwa Waziri Opiyo Wandayi kwa kuchukua nafasi yako kutoka kwa mambo yako busy. Tumekuwa na wewe Kisumu Nyando jana, ukasema lazima kuje tusimame na wewe hapa Nairobi. Nataka kuchukua hii nafasi kumshukuru chairman wetu wa budget Bwana Sam Atandi, mheshimiwa, kwa kuchukua nafasi yako. Jana tulikuwa na wewe Siaya, ukasema lazima ukuje usimame na watu wa Nairobi, na kwa njia ile special zaidi kuhakikisha kuwa namshukuru leader wetu wa majority, kwa sababu sasa sisi ndio tuko wengi ndani ya parliament chini ya broad base, kwa sababu pale ya parliament ni Junet na Kimani Ichung'wah. Sasa kila mtu ni majority wape, si ndio? Kofia ya ODM, kofia ya ODM ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Nataka niongeleshe hawa leaders wetu kuwa ikifika Friday na waona wanashuka huko Ushago, kila mtu mnatusahau sana huku Nairobi. Tunakuomba leader wangu Junet Mohamed, kabla hatujateremuka chini na kusupport constituencies zetu, tusisahau Nairobi. Kweli au si kweli? Kwa sababu wana Nairobi wanaona empowerment huko Suna East. Jana tulikuwa Nyando, tunaenda game, tunaenda kila pahali, na wanasahau kuwa hapa Nairobi ndio ngome ya chama cha ODM, si ndio? Na waomba kuwa kila wiki kabla tushuke chini, tuende Dandora, tuende Kayole, tufike Mathare, tukuje Kibra, tuende Lang'ata, tuingie Dagoretti South, Dagoretti North, tuingie Westland, tuingie kila pahali mpaka Roysambu ndani, ili tusupport wananchi wetu, ili wakati mtatoka kwa ground huko mufike hapa Nairobi, musikose pali ya kuingia. Kweli au si kweli?
Na hapa Nairobi tumesema tutatembea pamoja bila kuangalia kabila ya mtu yoyote. Tunasema njaa ya Mjaluo ndio njaa ya Mkikuyu, njaa ya Mkikuyu ndio njaa ya Mluya, ndio njaa ya Mkisii, ndio njaa ya Masai, ndio njaa ya Oria, ndio njaa ya kila mtu. Sasa tusiwahi sahau kuwa hapa nyumbani mtu mwenye alikuwa ametusimamia kama baba yetu alikuwa ni Baba Raila Amolo Odinga. Saa hizi tuko na mzee wetu Oburu Oginga na chairperson wetu Gladys Nyasuna Wanga, si ndio? Na tunataka tutembee pamoja ili tumheshimishe. Kama kulikuwa na kiti yote ya ODM irudi na tuongeze ingine ya wabunge, ya ma MCA na kila mtu. Na tusikue na mambo mingi, tuko chini ya broad base, tutembee pamoja. Kuna negotiation ambayo inaendelea ili tufanye kazi pamoja na rais wetu William Samoei Ruto. Na sisi tunajua kuwa wazee wetu hapa pali wako hawatatusahau. Sisi wote tutaingia na tutembee pamoja, kwa sababu hapa Nairobi mnasemaje? Mikono tunasemaje? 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 Na kiongozi mwenye anarudi ni yule amefanya kazi. Yule amefanya kazi atapata nafasi mzuri ya kurudi kufanyia watu wake kazi. Mimi leo asubuhi nimekuwa na mkutano kubwa na wamama wangu wa Lang'ata, wakiwa wameniachilia kama kijana wao, wamenifungulia niende nitafute kiti ya seneta wa Nairobi. Watu wangapi wako na mimi kwa hiyo safari? Watu wangapi wako na mimi? Kofia, kofia, kofia! Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Na Junet ametufundisha kitu moja: siasa ya njaa hatutaki tena. Siasa ya nini? Hatutaki tena. Na Nairobi tumeamua kama hauna nyam usisimame mbele ya watu kuongea. Kama Migori ndiye Junet alitoa 10 million, hata leo Nairobi sijui atatoa ngapi. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? We want to empower our women. We want to empower our youth. We want to empower our elderly men so that we can be able to work together under the umbrella of ODM. Sitaki kuongea mingi. Mimi tayari mchango wangu kwa Alai nimempatia 1 million Kenya shillings. Rafiki, nimetembea hapa na marafiki wangu pia wamesema lazima nitembeze mali. Hii ni another 1 million kutoka kwa waziri. Sema waziri wa fedha. Waziri wa fedha anaitwa Mbadi. Wapi makofi ya Mbadi? Niko na milioni nyingine moja. Hii ni ya Waziri Murkomen. Sema Murkomen. Ni mbaya. Ni mbaya. Na hapa tena niko na 500,000 kutoka kwa PS wetu Raymond Omolo, si ndio?
Braja. Baba.
Kutoka kwangu na timu yangu yote ni 3.5 million. Wapi makofi?
Ay, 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 ay.
Nataka hii nafasi niite ma MCA wangu wenye tunatembea nao pamoja. Kama kuna MCA wowote, namuona Rex Omole wa Nairobi West yuko hapa, Suzi wa Mlango Kubwa yuko hapa, namuona Gor wa Bulbul yuko hapa, karibuni. Namuona ndugu yangu kutoka Hospital Ward yuko hapa.
Dada wetu pia ako hapa, yani dem gangari sana. Dem gangari.
MCM gani amebaki hapa simuoni hapa?
Wakasipul.
Kasipul, Kasipul. Nani wa Kasipul?
Vincent.
Dickens iko wapi wa Kasipul? Wacha waongee kidogo, hawa ni watu tunaenda kutembea nao pamoja.
Wana ODM hoi! Wana ODM hoi! Mimi kwa majina naitwa Rex Omole, mimi ni MCA wa Nairobi West na niko na jambo mbili ningependa kupass kwa watu wetu wa ODM. Sisi ya kwanza, sisi ni yatima ya ODM kwa sababu tuliwachwa na kiongozi wetu baba, sivyo? Kitu naomba watu wa ODM, tusiwache hii chama. Hii chama ndio urithi yetu, tumewachwa na baba. Sawa sawa. Hii chama ndio urithi wetu, tumewachwa na baba. Ukiitwa mboka upande ule mwingine, kumbuka kwamba nyumbani ni wapi? Nyumbani ni wapi? Jambo la pili, mimi kama MCA wenyu wa Nairobi nilihakikisha ya kwamba nimepitisha motion ya kuweka monument ya baba pale CBD. Nimepitisha motion ya kuweka monument ya baba pale CBD ili wakati tumetoka makampeni zetu tunaenda pale tunaambia baba asanti kwa kutuchunga hii Nairobi, sivyo? Kwa hivyo nipigiwe makofi. Ya mwisho kabisa, ningependa kuambia watu wetu wa ODM, wakati wetu wa kuenda kwa street iliisha. Wakati wetu wa kuenda kwa street iliisha wakati baba alituingiza kwa broad based government. Saa hii wakati yetu ni ya kureceive, ama namna gani? Wakati yetu ni ya kufanya nini? Watu wetu wamekufa wengi sana. This time hata hao watu wengine pia wafanye nini? Hao pia wafanye nini? Naomba waziri, tafadhali, wale wenye wako kwa serikali, tafadhali mkipatiwa uongozi, empower watu wetu. Fanyeni empowerment na mfanye empowerment kabisa. Ingewezekana hapa kila waziri angekuwa anakuja na milioni kama 5 5, ama namna gani? Lakini tunashukuru sana kwa ile mmetoa kidogo, na mzidi kurudi tena Nairobi, msituachilie tafadhali. Kwa hayo machache, ndio maana nimesema kwa hayo machache. Kwa hayo machache. Kwa hayo machache. Asanteni sana, natoa 50,000.
Lakini Rex amesema ati hao wengine wasikufe, hao pia ni ndugu zetu, si ndio? Tuambie tu wasiende maandamano, si ndio? Kwa sababu saa hizi tuko kwa serikali, hakuna mambo ya maandamano na Nairobi tumetulia. Nataka kumuita Mheshimiwa Gor kutoka Bulbul.
Kileleshwa oye! ODM oye! Daktari oye! Alai oye! Kwa majina naitwa Gor, mimi ni MCA kutoka Kajiado. Mimi ni rafiki wa hii ward, mimi ni rafiki ya Alai na mimi ni rafiki ya Two Term. Mimi niko ndani ya Two Term, niko ndani ya broad based. Kwa hivyo siku ya leo mimi nilialikwa na Alai, sikujua itakuwa kubwa hivi. Ambia neighbor yako hey, hey. Ambia neighbor yako ni mbaya. Asante sana. So kwa hivyo mimi yangu ni very brief. Nimekuja kusupport vijana wa boda na wamama na shilingi 15,000. Thank you very much.
Asante sana. Wapi makofi yake? Kutoka Hospital Ward, Nairobi.
Kileleshwa hoye! Wamama hoye! God is good all the time and that is nature. Wow. Mimi kwa majina naitwa Mark Viga, nimetoka Hospital Ward. Hospital Ward iko Mathare constituency. Na niko hapa kwa mwaliko wa huyu rafiki yangu Alai. Alai amekuwa rafiki yangu sana kwa bunge tangu tuingie. Mimi niliingia nikiwa kwa UDA na yeye aliingia akiwa kwa ODM, lakini tukakuwa marafiki. Na that is why niko hapa siku ya leo. Wakati aliniita nilisema lazima nifike. Na si siku ya kwanza kukuja, nimekuja hapa kwenyu mara kadhaa, si ndio? So mimi ningeomba tuendelee kushikilia Alai na pia tumshikilie hata kwa maombi, si ndio? Biblia inasema whatever God sustains, whatever God obtains, he sustains, si ndio? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Nitaweka mawe pia ya 20,000.
Asante sana. Bado tuko Mathare, Huyu anaitwa Suzi, MCA wa Mlango Kubwa.
Nairobi oye! Wamama hai! Kwa majina naitwa Susan, mimi ni MCA wa Mlango Kubwa pale Mathare, nimechaguliwa na chama ya UDA. Na mimi ni rafiki ya Alai, mimi siongeangi sana, nitazindikisha marafiki zangu na 50,000. Asanteni sana.
Ni mbaya jo. Mafurumbanya ni hatari. Asante sana. Thank you so much. Nataka kuchukua hii nafasi. Nataka wamama wangu wakuje hapa tukule rumba na leader wetu, majority leader. Minority mwenye alikuja akakuwa majority. Wapi nduru ya Junet Sheikh Nur Mohamed? DJ, twende kazi.